Ya Septemba 17, 2024. Mtazamaji wa IATV, karibu sana. Hii ni Morning Lounge, tunakutangazia kutoka studio zetu za iaamediatz zilizoko hapa Njiro jijini Arusha, na naamini we ni mzima wa afya kabisa. Lakini pia najua siku ya jana watu wengi ndugu zetu Waislamu walikuwa wakisherehekea sikukuu ya Maulidi. Najua mambo yalienda vizuri kabisa, na najua wengi sana tuliweza kufurahia na kuburudika kutokana na kile kitu ambacho kiliweza kuendelea. Jumanne ya asubuhi ya leo tunarudi tena ndani ya Morning Lounge, na kikubwa ni kwamba tunakupitisha kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Nini ambacho kimeweza kuandikwa kwa siku nzima ya hii leo, utakuwa na mimi Ombeni Kifumu, lakini pia niko na mwenzangu Hamza Msaji kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda vizuri kabisa. Lakini pia nikufahamishe tu kwamba tunapewa shavu kubwa sana chuo cha uhasibu Arusha IAA, na kwa sasa dirisha la usajili liko wazi kabisa kuanzia ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree pamoja na masters. Kikubwa ni kwamba unaweza ukaingia kwenye tovuti yetu ya www.iaa.ac.tz. Ukiingia hapo utapata maelekezo yote namna gani ambavyo unaweza kujisajili, lakini pia unaweza ukashauriwa ni kozi gani ambayo unaweza kuisoma ambayo pia itakuwa na tija katika soko la ajira, kwa sababu tunajua kwa sasa watu wengi wakimaliza kusoma wanatamani sana kupata ajira ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kupitia tovuti yetu hiyo utaweza kukuta na namba za simu, unaweza ukapiga pia ukapewa maelekezo namna gani ambavyo unaweza kufanya usajili ili kuweza kuingia katika dirisha la Oktoba intake kwa mwaka 2024. Mimi nikukaribisha sana ndani ya Morning Lounge. Tunaenda break, tukirudi au tukirejea tutaenda kuzitazama zile kurasa mbalimbali za magazeti. Kunani leo? Karibu sana. Jina langu naitwa Ombeni Kifumu. Nilivyokujuza mtazamaji wa ITV kwamba tunaenda kuanza na zile habari ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali kwa siku nzima ya hilo, na kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Morning Lounge kutoka studio zetu za iaamediatz zilizoko hapa Njiro jijini Arusha, na nimekufahamisha kabisa kwamba niko na mwenzangu Hamza Msaji kuhakikisha kwamba tunalisukuma gurudumu hili kuanzia mishale hii ya saa 1:30, lakini pia mpaka mishale ya saa 2:30 tutakuwa tunaondoka hapa kuhakikisha kwamba tumekamilisha kila kitu ndani ya Morning Lounge. Hamza Msaji, habari za asubuhi?
Salama, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaona umetupia redi kabisa. Hivi unajua kwamba nyekundu ni ishara ya upendo eh? Ulikuwa unafahamu hilo?
Nalifahamu hilo.
Si ndio? Kwa hiyo tutegemee kwamba wiki hii Hamza atakuwa kwenye huba zito na watu tofauti tofauti ambao watakutana nao, kwa sababu tunajua rangi nyekundu ni moja kati ya rangi ambayo kama una kumbukumbu vizuri sikukuu mbalimbali kama Valentine Day watu wanatupia redi kuhakikisha kwamba wanaonyesha namna gani ambavyo wanawakubali wale watu ambao wanaendelea kushirikiana nao, si ndio?
Ndio. Wale watu ambao wanaendelea kushirikiana nao.
Kwa hiyo niamini hivyo au niko tofauti?
Haupo tofauti, lakini sina dhamira hiyo.
Una dhamira ya kuwa na upendo kwa watu ambao utakutana nao kwa wiki?
Ni mtoko. Upendo upo na tunakutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo itakapotokea naam, ni tutaishi nao.
Jana ilikuwa ni siku ya Maulidi. Ndugu zetu Waislamu wameweza kusherehekea sikukuu ya Maulidi, na sijajua ulikuwa wapi, simu ziliita au ndo ile uko nyumbani? Ndugu zetu Waislamu simu hazikuita, Maulidi ikaisha kimya kimya.
Na bwana, Maulidi yaliisha na tunashukuru Mungu, ilikuwa pia ni weekend, ni mwendelezo wa weekend pia. Kwa hiyo ilikuwa tu nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo mengine yanatulia, kama kuna zile ratiba nyingine ambazo labda Jumamosi, Jumapili zilikuwa zimeshindikana kidogo. Kwa hiyo jana nasherehekea Maulidi, lakini kuna ratiba zingine pia tumezikamilisha.
Zilikuwa zinaendelea.
Zilikuwa zinaendelea.
Lakini simu ziliita, ndio kitu ambacho nataka nikijue. Simu ziliita kuhakikisha kwamba unajua Maulidi bwana, hizi sikukuu wanasemaga kama huzungumzi na watu ni ngumu sana na wewe kupigiwa simu kuambiwa Hamza kuna 1 2 3.
Zitakukwepa.
Na tunajua bana huwa tunapokezana. Kuna Maulidi, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kuna Idi al-Fitri, kuna Idi al-Haji.
Ndio.
Lakini kwa Wakristo pia huku kuna Christmas, kuna Easter maana yake Pasaka, kuna mwaka mpya.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo it's like the way ambavyo utaendelea kushirikiana na ndugu zako hao.
The way mzunguko unapokuwa mzuri.
Yani kama wewe kipindi chako ambacho sikukuu kama hizi zinakuja alafu simu haziiti, maana yake na wewe usitegemee sasa kupigiwa simu kipindi ambacho Kwa ndugu zetu nao wanakuwa wanasherehekea sikukuu kama hizi na vitu vingine kama hivyo.
Usitegemee za kwako. Hiyo ni sahihi sana. Hiyo ni sahihi sana. Kwa hiyo lolote limetokea.
Wewe naona simu hazikuita bwana. Watu wanakula birihani, watu wanafanyaje?
Ubize mwingi bwana, mambo ni mengi. Kama sisi ma content creator, yani weekend kama hivyo.
Ni kutulia kuhakikisha kwamba ndo unatengeneza content nyingi.
unatengeneza Content nyingi na Wiki inaanza vizuri.
Si ndio?
Kwa hiyo hata huyo simu kuita bwana, nasema tu shukrani na tutafika kama nafasi itakuwepo.
Iko sawa. Mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa pia utatuambia siku ya jana, kwa sababu tunajua ilikuwa ni sikukuu ya Maulidi na tunajua ilikuwa ni holiday pia. Simu ziliita, ulikuwa wapi? Au ndo ile kwamba wewe huwa uwaiti wenzako basi na it's like kama ulikaushiwa hivi alafu mambo mengine yakaweza kuendelea. Utatuambia kupitia ujumbe wako kwenye page yetu ya Instagram hapo, alafu tutaenda kupita nao baadaye kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Hamza Msaji, tuanze kuzitazama kurasa mbalimbali za magazeti, na kama kawaida tuko na magazeti tofauti tofauti. Tuko na gazeti Mwananchi Tanzania, tuko na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia tuko na gazeti Uhuru, gazeti Majira, gazeti Habari Leo, lakini pia katika zile kurasa za michezo na burudani tuko na gazeti Mwanaspoti pamoja na magazeti mengine ambayo tuko nayo kwa siku nzima ya hilo. Tuanze na gazeti Mwananchi hapa, Hamza. Kikubwa kimeandikwa hapa kwamba BAKWATA yataka uchunguzi huru ufanyike. Lakini pia kuna kitu kimeandikwa hapa, tunaambiwa yaungana na wadau kukemea kukataa uchunguzi huru kukithiri kwa matukio ya utekaji, mauaji ya raia. Lakini pia serikali yasema haitofumbia macho waliochokoza kwa kufanya matukio hayo. Lakini pia yawaomba wananchi kuwa mabalozi wa amani. Na katika habari picha hapa na waona waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika viwanja vya shule ya Nyankumbo wakati wa baraza la Maulidi lililofanyika mkoani Geita siku ya jana. Naona baadhi ya ndugu zetu Waislamu wakiwa wanaonekana hapa, na hichi ni kutokana na kile kitu ambacho kiliweza kufanyika. Kama unafahamu au kama umefuatilia maadhimisho ya baraza hili la Maulidi kitaifa lilifanyika pale mkoani Geita, na tuliweza kuona baadhi ya watu ambao waliweza kuhusika. Tuliweza kumuona Mufti Mkuu wa Tanzania, lakini pia tuliweza kumuona baadhi ya viongozi wa BAKWATA, baraza la ndugu zetu la Waislamu, lakini pia tuliweza kumuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, naye aliweza kuhusika pia pale Geita kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Lakini kitu kikubwa ambacho kiliweza kuzungumzwa siku ya jana, cha kwanza kabisa ni swala zima la utekaji pamoja na mauaji ambayo yamezidi kupamba moto katika nchi yetu ya Tanzania. Na tumeweza kuwaona baadhi ya watu wakiendelea kupoteza maisha, watu wakiendelea kuishi kwa wasiwasi kutokana na vile vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea. Na kutokana na vitu kama hivi Hamza, nimeweza kuona baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa. Moja kati ya mtu ambaye ameweza kuzungumza siku ya jana alikuwa ni Mufti mkuu wa Tanzania. Tunaambiwa mufti na shehe mkuu wa Tanzania Alhaji Dr. Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana amewataka Waislamu kote nchini kuendelea kuhubiri amani na kuachana na vitendo viovu vinavyopelekea uvunjifu wa amani nchini. Lakini pia Mufti amesema hayo katika sherehe za Maulidi za kitaifa iliyofanyika katika viwanja vya Kalangalala mjini Geita. Na pia wameweza kuhudhuria baadhi ya viongozi tofauti tofauti akiwemo mkuu wa mkoa wa Geita, huyu ni Martin Shigela, lakini pia pamoja na viongozi mbalimbali wa dini. Mufti amesema kuna maneno ambayo nataka niyazungumze hapa au niyataje ambayo na nukuu kile kitu ambacho Mufti na shehe mkuu wa Tanzania aliweza kuzungumza. Amesema Mtume alikuwa mtu wa subra, alikuwa mtu mpole, alikuwa akifundisha amani. Mungu alimtayarisha akawa ni mtu wa namna hiyo, hakufanya mambo ya kipuuzi hata siku moja. Tunaona the way ambavyo Mufti anazungumza. Lakini pia anasema na Mungu ametueleza katika Qur'ani juu ya masuala ya amani. Ni ajabu umma huu leo ikiwa hawa ndio wanaovunja amani. Lakini pia amesema na wanaoharibu ulimwengu, msilete uharibifu, msieneze uharibifu katika nchi. Mungu amekutazama na Muislamu hatakiwi kila jambo ambalo linafanywa na yeye afanye. Ameweza kuzungumza hivyo Mufti Dr. Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana siku ya jana kule Geita, ambapo yalikuwa ni maadhimisho Ya baraza au Maulidi Day. Hii ni siku ambayo Waislamu wanaiheshimu na ipo kwenye kalenda zao na kuhakikisha kwamba wanaweza kuiadhimisha. Suala la utekwaji na mauaji ambayo yanaendelea nchini yameendelea kuzungumzwa kadri kila siku ambavyo siku zinazidi kwenda. Na tunaona ukishaona jambo kama hili limetokea mpaka mashehe, si ndio? Lakini pia viongozi wa dini, maaskofu, si ndio, wanaendelea kulizungumza. Maana yake ni kitu ambacho kimeshakuwa sasa ni tatizo kubwa ambalo linaweza likaja kutuletea matatizo na changamoto kama nchi yetu ya Tanzania. Na ni sahihi kuweza kuendelea kuzungumza kitu kama hicho kwa sababu tunajua utekaji ukiendelea maana yake amani haitakuwepo.
Haitakuwepo.
Na tunajua tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho mambo huwa yanakuwa mengi sana.
Yanakuwa mengi sana.
Si ndio?
Na siku ile ya jana ambayo ilikuwa ni ile Maulidi Day, yani kwa hiyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia aliongea neno akasema kwamba jeshi la polisi pekee haliwezi kulinda, haliwezi kulilinda taifa, hivyo ni wajibu wa kila mwananchi kulinda usalama wa nchi, na kusema kuwa serikali itaendelea kuhamasisha wananchi ili kuhakikisha kwamba ulinzi wa taifa unakuwepo, kulinda taifa na kuifanya nchi kuwa imara kwa kutambua viashiria vya matukio yanayovunja amani na utulivu. Kwa hiyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia amesema kwamba tusiangukie kwa upande mmoja tu kulishutumu jeshi la polisi, kwani nao pia wanahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wananchi, kulingana na vile viashiria ambavyo wananchi watakuwa wanaona katika sehemu husika, kama hivyo watu wanaweza kumshuku mtu fulani. Kwa hiyo hivyo vyote ni viashiria kwamba washirikiane na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba taarifa za namna yoyote ile ambayo inaweza ikatishia au usalama au amani ya sehemu husika, ni vyema wananchi wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi ili kuweza kutoa ushirikiano pale ambapo wanaona amani inadorora au ya viashiria vya kutokuwepo kwa amani. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ilipofika nafasi yake ya kuzungumza.
Yeah, ifike sehemu tu tujue kwamba masuala ya utekaji lakini pia na mauaji ambayo yanaendelea kwa sasa ni kitu ambacho pia kinaendelea kupoteza amani ya Tanzania. Lakini pia moja kati ya nchi ambazo tuseme kwa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla. Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo watu wengi sana wanatamani kuishi hapa kwa sababu ya ile amani ambayo tuko nayo. Hasa tukiendelea kuipoteza na tukiendelea na haya matukio ambayo yanaendelea kutokea kadri siku zinavyozidi kwenda, maanake tunapoteza ile amani tulionayo, lakini pia tunajidisqualify the way ambavyo watu walikuwa wanatuamini, watu walikuwa wanaona kabisa ni nchi ambayo yani hata wanatamani kuja kuishi kuhakikisha kwamba maisha yao yanaweza kwenda vizuri. Kama unakumbuka kunaambiwa kuna ile nchi ya asali na maziwa. Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo watu wengi sana wanatamani kuja kuishi kutokana na ile amani ambayo tuko nayo. Kwa hiyo it's better pia tukaangalia namna gani ambavyo ili swala linaweza likatatuliwa na serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia imeweka wazi kabisa kwamba wako katika mchakato wa kuhakikisha masuala haya yanaweza kuisha na kila kitu kiweze kwenda sawa. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, naamini kila kitu kitakaa sawa na mambo haya yamezungumzwa sana. Habari nyingine hapa inazungumza Askofu Sendoro Dr. Chami walivyoagwa. Tunaambiwa ni kule mkoani Kilimanjaro, mkuu wa wilaya ya Mwanga Mwanahamisi Munkunda amesimulia mazungumzo ya mwisho kati yake na Askofu Chalidei Sendero kabla ya kifo chake, huku familia ya Dr. Dismas Chami ikitaka serikali kufanya nini katika ukurasa wa 5. Habari hiyo pia inapatikana kwa kina zaidi. Habari nyingine nasema matamanio ya wadau, Samia akikutana na vigogo polisi, ukurasa wa 2. Habari hiyo inapatikana kwa kina zaidi. Lakini habari nyingine inazungumza hapa, mikoa hii ni vinara kwa mbumbumbu, imeandikwa hivyo. Hili ni jarida la elimu linaonyesha baadhi ya mikoa ambayo iko hapa ambayo inaongoza kwa mbumbumbu. Habari hii pia unaweza ukaipata katika gazeti Mwananchi Tanzania. Bora cheti kiandikwe baba mzazi hajulikani kuliko asiyestahili. Rita wamezungumza hivyo. Rita wamezungumza hivyo katika ukurasa wa 6. Habari hiyo pia unaipata kwa kina zaidi. Serikali yamaliza utata kufutwa vijiji Ngorongoro, vitongoji Ngorongoro, vijiji pamoja na vitongoji kule Ngorongoro. Na katika habari picha hapa namuona mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, lakini pia namuona Mheshimiwa Mchengerwa hapa na yeye akiwa anaonekana. Kuna kitu ambacho kiliweza kuendelea kwa siku ya jana na tunaambiwa waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kuna kitu ambacho ameenda kukifanya kule Ngorongoro. Tunajua kuna ile issue ilikuwa inaendelea kwamba kuna baadhi ya watu watahamishwa kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuhamishiwa baadhi ya mikoa kama Tanga na mikoa mingine kutokana na kwamba eneo lile linatakiwa liwe wazi kwa sababu kuna wanyama na vitu vingine kama hivyo. Sasa siku ya jana waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametangaza kuwa jumla ya vijiji 12, jumla ya vijiji 12333, lakini pia mitaa 4267 na vitongoji 64274 vitashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024. Tunaambiwa akiongea jijini Arusha siku ya jana Septemba 16, 2024 kwenye ukumbi wa mikutano ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, Mheshimiwa Mchengerwa amesema orodha hiyo imejumuisha maeneo yaliyokuwa yamefutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali ambayo pia yalihusisha tarafa ya Ngorongoro mkoani Arusha. Haya ni maneno ya Mchengerwa, anasema matangazo haya yalijumuisha maeneo yaliyokuwa yamefutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na 674 ambayo yalihusisha pia tarafa ya Ngorongoro. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kuwa maeneo haya yanapata uwakilishi mzuri kiutawala pamoja na huduma za kijamii na za kiuchumi zinazowiana na mahitaji ya wananchi. Mchengerwa ameweza kuzungumza hivyo. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda aliambatana na Mchengerwa, lakini pia wamesisitiza umuhimu wa wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika uchaguzi huo katika kuunda serikali ya wananchi kidemokrasia, ikiwa ni pamoja na kujiandikisha kwa wingi kwenye daftari la mpiga kura kwa mustakabali wa maendeleo na kuendeleza juhudi za serikali katika kujitafutia maendeleo endelevu. Tunafahamu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu unaenda kufanyika mwaka 2025. Siku ya jana waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa alikuwa pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kule Ngorongoro, na tunajua kile kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa na I'm sure that watu wengi sana walikuwa wanafahamu nini ambacho kinaweza kuendelea. Kwa hiyo it's like naona ni ule mwendelezo wa kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Tanzania wanahusika katika uchaguzi kwa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Si ndio?
Naam.
Swala hili ni la muhimu sana Hamza.
Ni la msingi sana.
Ni la msingi kwa sababu wanasema kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania. Kuhakikisha kwamba anapiga kura, anamchagua yule kiongozi ambaye anaona kabisa kwamba huyu ndo ananifaa
au anaomba ridhaa ya kuchaguliwa.
Sasa usije ukaacha kufanya uchaguzi alafu ukaja kupata kiongozi ukaanza kulalamika.
Ukaanza kulalamika, inakuwa haileti mantiki. Inakuwa haileti mantiki.
Kwa sababu ndo tabia zetu wa Tanzania.
Yani tunamchagua wenyewe.
Yani sio mnamchagua mwenyewe. Wewe kwenye uchaguzi hutaki kushiriki.
Ndio.
Alafu watu wakishachagua kiongozi, akishapatikana, wewe unaanza kulalamika, oh, kiongozi gani? Mbona anafanya hivi na hivi? Mbona anafanya hivi na hivi? Kwa hiyo ukishiriki kwenye maamuzi, hamna haja tena ya kuja
kulalamika huku. Ndio. Ile tangazo lililotokaga la serikali la kufutwa kwa vijiji vile vya Ngorongoro ndio hiyo ambao Mohamed Mchengerwa au waziri huyu wa ofisi ya Rais TAMISEMI amepata kukutana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ili kuweza kuliwekea ufafanuzi na kusema kwamba miongoni mwa vijiji au mitaa ambayo itahusika katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni miongoni mwa hivyo vijiji ambavyo mwanzoni vilitolewa tangazo kwamba vimefutwa. Kwa hiyo ni haki ya kila Mtanzania kuweza kuchagua au kuchaguliwa kuwa kiongozi wa sehemu husika. Kwa hiyo wananchi wa vijiji vile ambavyo mwanzoni vilitangazwa kuwa vimefutwa, basi vimeweza kurudishwa na haki yao ya kupiga kura itapatikana.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mtu ambaye anatuangalia sasa hivi kupitia Morning Lounge atuambie pia, je, kwa sababu kuna kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, lakini pia kuna kuboresha taarifa zako. Kuna watu wengine wameshajiandikisha tayari, lakini kuna swala la kuboresha taarifa zako zile ambazo zipo kule. Isije kafika siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa unataka kwenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, haujaboresha zile taarifa zako, kukuta kuna taarifa hazipo au labda jina lako lilifutika kwa bahati mbaya. Kwa hiyo it's like tunatamani sana Watanzania.
Wote kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye lile daftari la kudumu la kupiga kura kwa ajili ya kuboresha taarifa zetu. Lakini pia kama hujajiandikisha, it's better ukajiandikishe ili kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia 2025 uchaguzi mkuu ule wa kuchagua wabunge, kumchagua rais, kuchagua madiwani na viongozi wengine wengi ambao tunategemea watuongoze tena kwa mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Mambo haya yamekaa vizuri kabisa ili tuhakikishe kwamba nchi yetu ya Tanzania inakuwa na amani na tunafanya uchaguzi wa amani, uchaguzi huru, ili kila mtu aweze kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa.
Na kwa ratiba ambayo inaendelea ya daftari la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ni ile ambayo itaanza tarehe 25 katika mikoa ya Dodoma, Singida, lakini nadhani na baadhi ya wilaya za Manyara ambazo zilibakia katika ratiba ile ya mwanzo. Huu ni mzunguko wa 5 wa uboreshaji wa ile daftari. Kwa hiyo tukisema, mtazamaji, tukisema uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ni wewe kwenda kuhakikisha taarifa zako ziko sahihi, kama kuna ambazo zimepungua uziweke sawa, lakini pia na kuhama kituo. Aidha uchaguzi uliopita ulijiandikisha au ulipiga kura ukiwa Tanga, lakini sasa hivi uko Arusha.
Uko Arusha sasa upo Tanga tena.
au uko Dar es Salaam, unahamisha sasa kituo cha kupiga kura, unahamisha kutoka Tanga kuja sehemu ambayo ulipo, ili siku ile ya uchaguzi uweze kukuta jina lako pale katika daftari na uweze kupiga kura.
Yeah.
Na kujiandikisha ni wewe ambaye umetimiza miaka 18 au utatimiza miaka 18 siku ya uchaguzi mkuu 2025.
25.
Unatakiwa ukajiandikishe pale na uweze kutambulika katika daftari la kudumu la mpiga kura, ili itakapofika uchaguzi mkuu 2025, ile siku utatimiza miaka 18, basi uweze kupiga kura. Hivyo ndo ilivyo.
Kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba unaweka kila kitu sawa, usije kuja kutulaumu baadaye. Tukishachagua viongozi wanatuongoza, alafu wewe haukuboresha taarifa zako kwenye daftari la kudumu la kupiga kura au haujajiandikisha, mambo yanakuwa tafrani tena. Habari nyingine nazungumza sababu Wangoni kutumia majina ya wanyama katika ukurasa wa 15. Ndugu zetu Wangoni wanatumia majina ya wanyama kwa nini hasa? Katika ukurasa wa 15 habari hiyo unaweza ukaipata kwa kina zaidi na kuweza kuisoma katika gazeti Mwananchi Tanzania.
Gazeti la Majira limeandika BAKWATA yaunga mkono uchunguzi vitendo utekaji, yataka ufanyike haraka pasipo kumpendelea mtu, yasisitiza haki ifanyike bila kujali itikadi ya wanaofanya unyama huo katika jamii. Ni habari ambayo ipo katika mwendelezo wake ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Bado hii habari pia inaendelea kusisitizwa. Lakini pia katika habari picha hapa tunamuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akizungumza katika Baraza la Maulidi Kitaifa lililofanyika kwenye ukumbi wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu kule Geita ni pale jana. Lakini Mufti aonya vitendo vya uvunjifu wa amani. Habari hiyo pia tumeiangalia, ni katika msisitizo. Majaliwa ahimiza usimamizi wa maadili mema kwa jamii. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito huo kwa viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla wahakikishe wanasimamia na kuimarisha maadili mema kwa jamii ili kuepuka maovu na kuleta maendeleo endelevu kwa Watanzania. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini auawa kikatili akituhumiwa kuiba ng'ombe, wauaji wakimbia kijiji. Naam, hawa ni wananchi wa kitongoji cha wapi huku kijiji ni kijiji cha Nguru, kata ya Nguru, wilaya ya Igunga kule mkoani Tabora. Wamekimbia makazi yao kwa kuhofia kukamatwa na polisi wakituhumiwa kumuua mkulima mmoja aliyefahamika kwa jina la Kushoka Maganga na umri wa miaka 40, mkazi wa kitongoji cha Katani, kata ya Nguru, kwa kumshambulia kwa fimbo, mawe na marungu kwa tuhuma za kuiba ng'ombe.
Mtu unaiba ng'ombe unapoteza maisha. Ng'ombe inakupeleka wapi?
Na inasemeka wanamshutumu ameiba ng'ombe.
Anashutumiwa.
Kwa hiyo kuna inaweza ikawa ni kweli au ikawa sio.
Lakini mpaka unakuwa suspected, maana yake kuna dalili fulani ambazo zinaonyesha kabisa huyu mtu atakuwa alihusika. Watu ni wangapi mpaka wewe ndio tuje tukususpect kwamba ulihusika kwenye swala la wizi. Kwa hiyo ni kuangalia tu namna gani ambavyo watu wanahakikisha hawawi na mazingira ya kuonekana kwamba wanaweza wakawa kwenye vitu kama hivyo. Kwa sababu unaweza ukawa suspected kama tulivyosema, alafu mwisho wa siku unapoteza maisha kama hivyo. Alafu tunakuja kuchunguza tunakuta huyu mtu hakuhusika. Lakini ukirudi nyuma kwenye historia yake ya nyuma, inawezekana ukakuta kuna baadhi ya vishawishi au kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa anahusika. Angalia hata wizi ambao huo unatokea mitaani mara nyingi. Watu wengi ambao watu ambao wanawataki mara nyingi ni wale watu ambao wana vile vielement vya viashiria vya kuonekana kwamba walishawahi kuingia kwenye vitu kama hivyo.
Wana viashiria au walishawahi kukutwa kwenye matukio. Mm.
Kwa hiyo it's better pia ukajiwekea mazingira ambayo hayakuweki kwenye vitu kama hivi. Kwa sababu just imagine unakuta una familia, una watoto wanakutegemea, unaiba ng'ombe ambayo ungeweza kutafuta mtaji ukafanya biashara, ukafanya chochote, ukapata fedha, ukanunua ng'ombe, ukaanza kumfuga, ukapata na wengi zaidi.
Taharuki kama hizo. Mm. Naam. Mm. Eh, da. Mm. Mm.
Sasa yule wa wizi anakuja kukusababisha unapoteza maisha.
Mm. Eh, eh.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinasikitisha na ni aibu pia.
Mm. Ni aibu pia.
Na ukute ni kijana ambaye pia anategemewa na ana nguvu za kutosha kuhakikisha kwamba anaweza akatafuta hela yake kama yeye na kila kitu kikaweza kwenda sawa.
Mm. Mm. Naam, lakini pia kwa wananchi nao pia tupunguze kujichukulia sheria mkononi.
Sasa Hamza, wewe umeniibia, wewe unaniambiaje nisichukue sheria mkononi?
Kwa
Wewe umeniibia, si ndio?
naam.
Yaani wananchi unaambiaga wananchi wana hasira kali.
Ya, unamtuhumu, yani wana hasira kali, lakini kuna muda sasa tupunguze kujichukulia sheria mkononi.
Yeah.
Huyu sawa mmempiga na marungu na sio sahihi.
Hilo sio sahihi kujichukulia sheria mkononi.
Ni vyema mkamfikisha katika mamlaka husika na kuweza kumshutumu sasa kwamba huyu bwana tuna msuspect au tunamtuhumu amefanya kitu fulani.
Yeah, sure. Amefanya kitu fulani.
Kwa hiyo ni vyema ikawa hivyo ili tupunguze haya. Muda mwingine wanauawa watu ambao hawana hatia kwa sababu tu hizo za raia ambao wana hasira kali na wanajichukulia sheria mkononi kwa haraka sana.
Yeah, kabisa. Sheria mkononi.
Kwa hiyo inabidi ifikie hatua tupunguze kidogo
Ndio maana unaambiwaga usijaribu sana kujiepusha kuingia kwenye mikono ya wananchi.
kwenye mikono ya wananchi, ni hatari sana.
Kwa sababu ukikutana na wale wananchi unakuta kuna mwingine aliibiwa mwezi uliopita, mwingine aliibiwa miezi mitatu iliyopita, kwa bado wanakuwa wana hasira.
Aliibiwa, ndio wana hasira.
Na ukiwa suspected wewe au ukionekana wewe ndio umehusika kwenye namna moja au nyingine, watu wote wanakuangushia ile hasira ambayo walikuwa nayo kwa miezi yote ya nyuma.
Mm. Mpaka kuja kujua una hatia umeshafariki.
Umeshapotea. Kwa hiyo ni kuhakikisha pia watu wengi hawashiriki kwenye vitu kama hivyo ili mambo yaweze kwenda sawa.
Mm. Ili. Naam, lakini pia Waziri Jafo asisitiza kutimizwa kwa malengo ya wajasiriamali ni ukurasa wa pili. Serikali yatahadharisha Watanzania kuhusu utandawazi. Naam, teknolojia imekuwa sana na mambo ni mengi sana sasa hivi. Dunia ipo kiganjani wanasema.
Hatari.
Kwa hiyo serikali bado maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Kwa hiyo serikali imetahadharisha Watanzania kuhusu utandawazi. Imetahadharisha nini? Ni katika ukurasa wa pili utaipata kwa kina zaidi. Lakini tamasha la utamaduni mkoani Ruvuma la pamba moto, Rais Samia mgeni rasmi. Naam, hili ni tamasha la utamaduni kule mkoani Tabora ambalo limeanzishwa kwa maagizo ya Rais Samia. Wakati anafanya ziara kule aliongea hilo.
Yeah.
Kwa hiyo wakalifanyia kazi na mwisho wa siku wamelianzisha, wamemwalika sasa kuwa mgeni rasmi.
Wamemwalika sasa kuwa mgeni rasmi.
Kwa hiyo Rais Samia atafanya ziara kule, na lakini pia pamoja na mambo mengine atashiriki katika tamasha hilo la utamaduni kule mkoani Tabora.
Yeah. Mkoani Tabora. Yeah, Tabora.
Habari nyingine, Donald Trump anusulika jaribio jingine la mauaji, ni ukurasa wa 19. Bado
Swala la Trump limekuwa changamoto. Bado watu wanamuinda.
bado bundi linamtembelea.
Uchaguzi wa Marekani kipindi hichi utakuwa ni wa moto. Unamkuta Kamala Harris hapa, unamkuta Donald Trump. Nilifanikiwa kufuatilia ile debate ambayo huwa inafanyika.
Naam.
Ndugu zetu Marekani wana desturi ya kufanya debate kwa wale wagombea wa viti vya urais, na ilikuwa debate fulani ya moto sana.
Mm.
Tuliweza kuona upande wa Kamala Harris, lakini pia upande wa Donald Trump, the way ambavyo walikuwa wanajitutumua kuhakikisha kwamba wanajibu maswali na kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Mm. Ndio.
Lakini ukijaribu kuangalia Kamala Harris ni mtu ambaye ni mzoefu kwa sababu ni makamu wa rais wa kule Marekani wa sasa.
Mm. Kule Marekani ya sasa.
Tunafahamu Joe Biden ndo rais wa Marekani mpaka sasa, na mtu ambaye yuko chini yake ni Kamala Harris. Manake ameshapata experience kubwa sana kwenye kiti kile cha urais.
Mm. Ya kutosha.
That's why tumeona kwamba rais wa Marekani wa sasa Joe Biden aliamua kumwachia nafasi ya kwenda kugombea uchaguzi unaofuata.
Mm. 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 Kumwachia kijiti. Mm.
Kwa hiyo kwa swala zima la Trump pamoja na Kamala Harris, mimi nategemea kuona competition ya tofauti sana.
Mm.
Na unaambiwa kwa nchi ya Marekani kupata rais mwanamama
Mm. Mm.
kama Kamala Harris akifanikiwa kushinda, maana yake itakuwa ni historia, ni mapinduzi makubwa sana.
Ni historia eh? Mm. Na
Na tutegemea kwa sababu pia wanawake this time tunajua the way ambavyo wanapambana. Wanawake wanaweza kwa sababu kama nchi ya Marekani, unajua Marekani ni nchi ambayo dunia nzima inaitazama.
wamepambana. Mm. Inaitazama
Yaani vitu vingi ambavyo vikitokea, Marekani ni moja kati ya nchi ambayo dunia nzima huwa inaitazama kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
ambayo ndo inaitazama. Kinaweza kwenda sawa.
Vita vikitokea Afrika, vikitokea bara la Asia, vikitokea sehemu tofauti tofauti, moja kati ya nchi ambayo huwa inatuma majeshi yake pia kuhakikisha kwamba inatuliza amani ni Marekani.
Mm. Na sauti pia.
Kwa hiyo ina sauti sana Marekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutegemee uchaguzi wa tofauti sana, na ile debate ukijaribu kuisikiliza pia Kuna namna ambavyo walikuwa wanajibu maswali, unaona kabisa Kamala Harris ni mwanamke ambaye ameshaiva, yuko strong na hajaenda pale kwa bahati mbaya.
Mm. Ameshaiva katika siasa.
Maanake anaweza akaleta competition kubwa sana kwa Donald Trump na tuangalie the way ambavyo mambo yataweza kwenda. Lakini kitu kingine baada ya hapo tuliona ni mgombea mwenza wa Kamala Harris pia aliweza kuomba kufanya debate na Donald Trump, lakini naona ilishindikana kutokana na ile competition kwanza iliyotokea kati yao wawili.
Ilishindikana.
Kwa hiyo it's like ilionekana kwamba hii inatosha. Kwa sasa tusubiri tu nani ambaye ataenda kukichukua kiti cha rais wa sasa wa Marekani Joe Biden.
Ataenda kukichukua kiti cha urais.
Tuhakikishe kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Na
Lakini swala la Trump kuwindwa limekuwa ni kitu ambacho kinatokea kila wakati.
Kinatokea kila wakati.
Tuliona shambulio la kwanza lilofanyiwa akiwa kwenye ziara zake zile za kuzungumza na watu kampeni, na sasa imeweza tena ameweza kukoswakoswa tena.
Kwenye ziara zake, kampeni. Na uchaguzi ni Novemba, eh?
Novemba.
Sasa kama uchaguzi ni Novemba mpaka sasa tayari
Kwa hiyo bado muda mchache sana, bado kama mwezi mmoja, kwa sababu Septemba imeshaisha kwa sasa. Kwa hiyo tunasubiri tu mwezi Oktoba kama Yameshafanyika kwake peke yake.
na mashambulio mawili yameshafanyika.
Lakini naamini ulinzi utakuwa mkubwa.
Ulinzi utaimarishwa.
Kwa sasa hivi the way ambavyo imeonekana ulinzi utaendelea kuwa mkubwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa na uchaguzi wa Marekani unaweza kufanyika kwa amani kabisa.
Kinakaa sawa. Naam, gazeti la Majira limetamatisha kwa habari hiyo ya Donald Trump.
Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa inazungumza Dr. Samia mgeni rasmi miaka 60 ya jeshi la polisi, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 7. Na katika habari picha hapa namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akisalimiana na viongozi alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA mkoani Kilimanjaro siku ya jana kufunga mkutano mkuu wa maofisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi hilo yaliyofanyika katika shule ya polisi Tanzania TPC kule Moshi. Naona baadhi ya viongozi mbalimbali wakiwa wanampokea Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia naona kada tofauti tofauti wa Chama cha Mapinduzi, naona askari wa jeshi la polisi na watu wengine mbalimbali wakiwa wanampokea Mheshimiwa Rais. Majaliwa aeleza nguvu viongozi wa dini kiroho, lakini pia asema wana jukumu la kutoa mwongozo na maelezi na malezi kwa waumini, wana uwezo kuhamasisha maadili mazuri. Lakini pia amewakumbusha wazazi kazi yao ya msingi kulea watoto kuanzia ngazi ya familia, kuwajenga kitabia ili waweze tabia zao ziweze kuwa njema pia. Katika ukurasa wa pili habari hiyo inapatikana kwa undani zaidi, na ni katika baraza la Maulidi ambalo limefanyika kitaifa pale mkoani Geita. Katika habari picha namuona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza katika baraza la Maulidi kitaifa lililofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu pale mkoani Geita. Naona baadhi ya mashehe wakiwa hapa, lakini pia na waumini wengine wa dini ya Kiislamu walioshiriki katika baraza hilo la Maulidi siku ya jana. Habari nyingine anazungumza Mchengerwa ataja idadi ya mitaa vijiji vya uchaguzi. Habari hiyo tumeitazama kwa kina katika gazeti Mwananchi Tanzania. Watoto 31 wazaliwa mkesha wa Maulidi da. Watoto 31 wamezaliwa katika mkesha wa sikukuu ya Maulidi katika hospitali 5 za mkoa wa Dar es Salaam, imeandikwa hivyo. Lakini habari nyingine inasema SMZ yakamilisha ajira walimu 1800, ukurasa wa 10. Lakini pia umuhimu teknolojia kwa umma wasisitizwa. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC Theobald Sabi amesisitiza swala la teknolojia kwa umma. Habari hiyo pia unaipata katika ukurasa wa 8, unaweza ukaisoma kwa kina zaidi. Dereva teksi mfanyabiashara kortini madai kusafirisha bangi, imeandikwa hivyo. Huyu ni dereva taksi ambaye anafahamika kama Juma Mohamed na mfanyabiashara Frank Leman wamepandishwa kizimbani wakikabiliwa na shitaka la kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 108.41. Katika ukurasa wa 19 habari hiyo pia unaipata kwa kina zaidi. Akutwa amefariki mwili kutelekezwa, katika ukurasa wa 16.
Tunaona bado watu wanaendelea kukutwa wakiwa wamepoteza maisha. Ni ili vuguvugu ambalo linaendelea kwa sasa. Kwa hiyo I'm sure that serikali pia inaangalia namna gani ambavyo na jeshi la polisi kwa ujumla namna gani ambavyo masuala yanaweza kuisha kabisa. Rais
Na hata Dodoma limetokea tukio jingine ambapo watu watatu wameuawa huku mama mwenye nyumba akijeruhiwa na watu wasiojulikana.
Watu wasiojulikana.
Kwa hiyo bado yanaendelea kuripotiwa sehemu mbalimbali haya matukio, na kuna haja sasa ya kuharakisha uchunguzi kama hivyo kuweza kuhakikisha mambo yanakaa sawa.
Kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba ukiona swala limetokea, viongozi wa dini wameanza kuingilia kati, mashehe lakini pia maaskofu, wachungaji, unaweza ukafahamu kabisa kwamba issue imeshakuwa serious. That's why nikasema pia kwa hiyo kwa sasa ni nguvu ya serikali, lakini pia ni nguvu ya jeshi la polisi ambayo ndio serikali kwa ujumla, lakini pia mashehe pamoja na maaskofu na wachungaji na waumini wote wa dini tofauti tofauti, aidha dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaisalia au tunaiswalia nchi yetu ya Tanzania ili swala la utekaji na watu kuuawa yaweze kuisha kabisa. Rais Zimbabwe atoa shilingi milioni 136 kusaidia chuo cha kilimo na mifugo. Huyu ni rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ameahidi kuendelea kukisaidia chuo cha kilimo na mifugo Kaole KWCA kinachomilikiwa na jumuiya ya wazazi ya chama. Chama gani hicho? Katika ukurasa wa 7 habari hiyo unaipata kwa kina zaidi na unaweza ukaisoma katika gazeti Uhuru, ukweli daima.
Gazeti la Habari Leo limeandika, leo ni Afrika Mashariki, imeandika Samia ahimiza amani utulivu. Majaliwa ataka Tanzania walinde nchi yao, BAKWATA yasisitiza uzalendo. Lakini katika habari picha pia hapa tunamuona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa akiwa anazungumza katika baraza la Maulidi kitaifa lililofanyika kule kule mkoani Geita. Lakini mipaka hadharani, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, vijiji vya Ngorongoro vyarejeshwa kupiga kura. Naam, tumeshaiangalia habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini CRDB kutoa bilioni 180 mradi madini ya Kinywe. Naam, ni ukurasa wa 3. Habari hiyo utaipata kwa kina zaidi. Biteko agiza vyanzo mseto umeme viendelezwe. Huyu ni naibu waziri mkuu.
Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati.
Waziri wa nishati Doto Biteko ameagiza kwamba vyanzo mseto vile vinavyozalisha umeme basi viendelezwe ili viweze kuhakikisha kwamba vinaongeza nishati ya umeme hapa nchini.
Dr. Doto Biteko.
Lakini RITA yatoa agizo kwa wafungisha ndoa na wanandoa. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 7.
Mambo ya vyeti hayo.
Mambo ya vyeti hayo. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba wanandoa wanathibitishwa na wanapatiwa vyeti vya ndoa. Hayo
Unasema umeoa, umeolewa, una cheti cha ndoa. Sasa una cheti cha ndoa alafu unasema umeolewa, umeoa. Yaani maana yake ukioa au ukiolewa unatakiwa na cheti cha ndoa ambacho pia RITA wanakitambua. Kwa sababu ndo watu ambao ni watu ambao wanahusika na vyeti na kuweka mihuri na nini kuhakikisha kwamba huyu ni Mtanzania, hichi cheti amepewa kutokana na 1 2 3. So kama umeoa au umeolewa alafu una cheti, sisi tuna wasiwasi na ndoa ambayo yuko ndani yake. Maana yake kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa.
Vinakuwa bado havijakaa sawa.
Havijakaa sawa.
Kwa lazima uwe na uthibitisho.
Lazima uwe na uthibitisho ili tujue kweli kwamba huyu mtu ameenda kanisani, amesaliwa, amevalishwa pete kwa ule utaratibu ambao umewekwa. That's why RITA pia wamekuja juu kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wanahalalisha vitu kama hivi ili kila kitu kiweze kwenda sawa pia.
Naam, hiyo ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 7, utaipata mwendelezo wake. Lakini wazama ziwani wakitoka kwenye sherehe. Naam, hawa ni watu 6 wanaohofiwa kufa maji huku mwili mmoja ukiopolewa baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kuzama ndani ya ziwa Victoria. Watu hawa walikuwa wakitoka kwenye harusi kijiji cha Mwiluluma kuelekea katika kitongoji cha Bulomba kijiji cha Igundu wilayani Bunda mkoani Mara. Mkazi wa kijiji cha Igundu Mapambano Kasala amesema kuwa hilo tukio limetokea Septemba 16. Kuwa litokea usiku, na amesema kwamba mtumbwi huo ulikuwa umebeba watu zaidi ya 20 na baada ya kuanza safari ulizama baada ya kuzidiwa uzito. Na hata katika hatua hizi za uokoaji zilizokuwa zinaendelea, nadhani wale wazamiaji waliweza kushindwa kuendelea kwa sababu ilikuwa vifaa havikuwepo vya kutosha. Kwa hiyo katika uokoaji. Kwa hiyo bado hiyo miili inaendelea kutafutwa ndani ya maji kuhakikisha kwamba inapatikana. Ni watu hao ambao walikuwa wanatoka katika sherehe Ng'ambo kule wenzetu wanatumia ziwa kuvuka.
Maeneo ya Bunda huko, maeneo ya Bunda Mara, tunajua ziwa Victoria limepita huko, lakini pia maeneo ya Mwanza, si ndio? Maeneo ya Kagera, tunajua ni mikoa ambayo ziwa Victoria limepita. Kwa hiyo kutumia vyombo vya maji kama hivi ni kitu cha kawaida, lakini ni kuwa tu na umakini kuhakikisha kwamba wanakuwa salama.
Na umakini Basi hiyo ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 7. Lakini Samia ateua katibu wa bunge jaji. Rais Samia Suluhu Hassan na ni pale jana amemteua Baraka Leonard kuwa katibu wa bunge. Leonard anachukua nafasi ya Nenelwa Mwihambi. Kwa hiyo ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini jaji nani ambaye ameteuliwa? Rais Samia Suluhu Hassan pia amemteua Nenelwa Mwihambi kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Mwihambi alikuwa katibu wa bunge. Kwa hiyo amefanya vice versa na Nenelwa ataapishwa Septemba 19 pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Viongozi hao wote wataapishwa siku hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Majira la Habari Leo limetamatisha.
Tutamatisha kurasa za mbele za magazeti kwa kulitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inazungumza BAKWATA yasema utekaji na mauaji vichunguzwe na tume huru. Majaliwa asema tunafanya kazi ila kuna chokochoko. Kurasa wa pili habari hiyo inapatikana kwa undani zaidi. Na katika habari picha namuona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana wakati wa Baraza la Maulidi kitaifa lililofanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu pale mkoani Geita. Habari nyingine inazungumza ICT yasema vigogo wamefyeka mikoko da na kujenga ufukweni. Lakini pia CRDB yaja na mradi wa bilioni 790 umeme vijijini, ajira 500 mgodini. Katika ukurasa wa 8 habari hiyo inapatikana kwa kina zaidi. Lakini pia ukurasa wa 4 ina habari inasema wakulima tumbaku walia kulazimishwa kutia saini mikataba ya uuzaji wa mazao yao. Lakini pia utata wa wakala wa fedha kutoweka akifuatilia madeni yake ya biashara, ukurasa wa 4. Lakini wahofia kupata saratani TB kisa magari ya zebaki kuoshwa jirani na mazingira yao au na makazi yao, katika ukurasa wa 10 pia habari hiyo unaipata kwa kina zaidi. Na kwa tamati hiyo ndo ambavyo tunahitimisha zile habari zilizoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti kwa siku nzima ya hilo. Hii ni Morning Lounge ya ITV. Mimi naitwa Ombeni Kifumu, niko na Hamza Msaji. Tunaenda break kidogo, tukirejea tutakupitia katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kunani leo? Tafadhali usiondoke, endelea kuwa nasi. Unaitazama Morning Lounge ukiwa wapi, lakini pia tuambie kwa yale yote ambayo tumeweza kuyazungumza, unaweza ukashusha ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa Instagram na tutaweza kupita nao hapa kuhakikisha kwamba tunazingatia kila kitu ambacho unahitaji sisi tukisogeze kwa wale watu ambao wanatutazama. Tumeongea mambo mengi kweli kweli, na naamini kabisa unaweza ukashusha ujumbe wako hapo na sisi tutaenda kuusoma, kila kitu kitaweza kwenda sawa kabisa. Tumesha kupitia katika kurasa za mbele za magazeti kwa siku nzima leo. Kwa sasa tunaenda kutazama zile kurasa za nyuma za michezo na burudani, nini ambacho kimeweza kuandikwa kwa siku nzima ya hii leo. Na tunafahamu tunapewa pia shavu na chuo cha uhasibu Arusha, na kwa sasa dirisha la usajili kuanzia ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters yako wazi kabisa. Tovuti yao ni www.ia.ac.tz, www.ia.ac.tz. Unaweza ukaingia hapo ukapata maelezo yote na kila kitu kikaweza kwenda sawa kabisa. Niko na gazeti hii Mwanaspoti kata kio michezo na burudani. Habari kubwa inazungumza Fadlu asema tumeshtuka, atoa neno kwa Ateba, imeandikwa hivyo, na habari hii inapatikana pia katika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Tunaambiwa ni baada ya mchezo wa juzi Simba ilibaki jijini Tripoli ambapo jana ilifanya mazoezi kisha leo usiku itaweza kuondoka kurejea jijini Dar es Salaam. Tunafahamu klabu ya Simba Sports Club iliweza kuwa na mchezo mzito sana na timu ya Al Ahli Tripoli ambayo inapatikana pale Nchini Libya na waliweza kutoka suluhu bin suluhu bila kufungana. Mchezo ulikuwa wa moto kweli kweli kama ulifanikiwa kutazama siku ya Jumapili. Na tulifahamu kwamba ni mwendelezo wa mashindano ya shirikisho barani Afrika. Simba iliweza kuchuana kunako kule nchini Libya na iliweza kupambana kupata draw bila kufungana. Kwa hiyo tunategemea wiki hii kwa Mkapa nini ambacho kitaweza kutokea. Fadlu ameweza kuzungumza kwamba wameshtuka. I'm sure that kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Lakini pia klabu ya Yanga yenyewe iliweza kuwa na mchezo wake siku ile ya Jumamosi ambapo tuliona pia kivumbi ambacho ilikuwa ni kule nchini Ethiopia. Klabu ya Yanga na yenyewe imepambana kuhakikisha kwamba pia inapata walau pointi 3. Hiyo ni ile michuano ya klabu bingwa Afrika, CAF Champions League. Iliweza kupata ushindi mwembamba tunasema, kwa sababu uweze kusema ni ushindi mnono.
Ushindi mnono.
Ni ushindi mwembamba. Goli moja sio kwamba ni goli kubwa sana ambalo unaweza ukashtua nalo watu. Kwa hiyo tutegemee pia wiki hii, weekend hii klabu ya Yanga na Simba zitatupa karata zao pia kuelekea michuano hii ya klabu bingwa Afrika, lakini pia shirikisho ili kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Tutayapata zaidi kupitia kipindi cha The Scoreboard kwa siku nzima ya leo. Lakini Chama ana siri nzito, Yanga Sports Club na Surprise Zanzibar, imeandikwa hivyo. Habari nyingine inazungumza kwamba siku ya leo ligi kuu ya Tanzania bara kuna mchezo saa 10 jioni kati ya Coastal Union pamoja na Namungo, lakini pia mchezo huu utachezwa pale Azam Complex. Kwa hiyo tunategemea pia burudani zinaendelea. Kocha Nabi awatuliza Azam FC. Nabi raia wa Tunisia ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya Yanga, si ndio? Ameweza kuwatuliza klabu ya Azam. Nini ambacho kimeweza kutokea? Habari hiyo pia unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kimataifa, Bruno akoshwa mavitu ya Sancho Chelsea, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 18. Habari hiyo pia unaipata kwa kina zaidi, na hilo ni gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku michezo na burudani, limeandika Simba Sport Club kuifungia Booster Al Ahli Tripoli kwa Mkapa. Hii ni mechi ya marudio hii ya kurudiana, ni hapa nyumbani sasa.
Yeah, nyumbani hapa.
Mashabiki wapewa kazi maalum, Fadlu asifu kikosi chake. Hayo habari utaipata kwa kina zaidi. Lakini Gamondi awaonya wachezaji wake mchezo ujao. Huyu ni kocha mkuu wa Yanga Sport Club Gamondi amewaonya wachezaji wake katika mchezo wao wa marudiano wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE utakaochezwa kwenye dimba la Amaan Complex visiwani Zanzibar Septemba 21 mwaka huu. Amewaonya kwamba wawe makini na mchezo huo ujao. Hizo ni gazeti la Majira limetamatisha hivyo habari za michezo na burudani.
Tulitazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, nini ambacho kimeweza kuandikwa kwa siku nzima leo katika kurasa za michezo na burudani. Fadlu Davids awavulia kofia Master Simba, imeandikwa hivyo. Lakini Gamondi awatolea macho washambuliaji wake. Lakini pia Mwana FA atoa wito. Wito gani ameweza kutoa? Huyu ni naibu waziri mwenye dhamana ya sanaa, utamaduni na michezo, Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ameweza kutoa wito. I'm sure that ni katika timu zetu za Simba na Yanga kuelekea ile michezo ya marudiano katika hatua ya mtoano. Lakini pia habari nyingine anazungumza hapa, inasema kocha Azam wataka muda zaidi, imeandikwa hivyo. Lakini kigogo Bayern atoboa siri ya Matthijs de Ligt, imeandikwa hivyo. Tunaambiwa huyu ni mtendaji mkuu wa Bayern Munich Max Eberl ametetea uamuzi wao wa kumuuza Matthijs de Ligt kujiunga na klabu ya Manchester United. Hilo ni gazeti Uhuru, ukweli daima, kurasa za nyuma, michezo na burudani.
Gazeti Habari Leo michezo limeandika Fadlu atamba kusonga mbele, lakini pia limeandika Ken Gold ngoma ni ngumu, kocha Gor Mahia awanyoshea kidole mabeki. Ni ukurasa wa 22 utaipata kwa kina zaidi. Kamwe atoa darasa Zanzibar. Darasa gani? Ni ukurasa wa 23 imeelezea kwa undani zaidi. Lakini Motsepe abariki CHAN 2025 Afrika Mashariki. Huyu nadhani ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Patrice Motsepe amethibitishia nchi za Tanzania, Kenya, Uganda kuandaa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika CHAN kwa Wachezaji wa ndani mwakani. Tayari Baraka zinazidi.
Baraka zinazidi kuja tu. Tunajua 2026 pia tunaandaa AFCON Tanzania, Kenya na Uganda. Naona limekuja lingine la CHAN kuandaa michuano ya ndani ya wachezaji wa ndani kwa mwaka 2025.
CHAN imeingia kuandaa michuano ya ndani.
Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo nchi za Afrika Mashariki pia zinaonekana kwamba zimekuwa, soka letu limekuwa. That's why pia tunapewa majukumu kama haya na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhakikisha kwamba na sisi tunaonyesha vile vitu ambavyo tuko navyo ili kuhakikisha tunalisongesha mbele soka la Afrika na kila kitu kinaweza kwenda sawa. Yeah.
Hilo ni gazeti limetamatisha hivyo.
Sasa tunatamatisha zile kurasa za nyuma za michezo na burudani kwa kulitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inazungumza Fadlu aiona Simba tofauti kwa Mkapa, awaita mashabiki uwanjani kuwakabidhi jukumu la kuiua Al Hilal Tripoli siku ya Jumapili. Amezungumza hivyo Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia habari nyingine anazungumza Gamondi avalia njuga janga la mabao Yanga, imeandikwa hivyo. Tunaambiwa kocha mkuu wa Yanga ni Miguel Gamondi, huyo amesema kazi aliyokuwa nayo kuelekea mechi alionayo kuelekea mechi ijayo ya marudiano ya hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CBE ya Ethiopia ni tatizo la kukosa mabao linalokabili timu yake kwa sasa. Amezungumza jijini Dar es Salaam. Kocha huyo alisema kuelekea mchezo ujao atalifanyia kazi tatizo hilo na atahakikisha magoli yanapatikana. Tuliweza kumuona Prince Mpumelelo Dube aliweza kukosa kama nafasi 4, anakuja kufunga goli moja. Maana yake Yanga angeweza kushinda magoli mengi sana katika mchezo ule wa ni mtoano sasa na CBE kule nchini Ethiopia. Kwa hiyo siku ya Jumamosi katika mchezo wa marudiano tuweza kuangalia nini ambacho kitaweza kutokea. Katika habari picha namuona kiungo mkabaji wa Simba Yusuf Kagoma akimiliki mpira dhidi ya mchezaji wa Al Ahli Tripoli kwenye mechi ya mkondo wa kwanza kombe la shirikisho Afrika lililopigwa katika uwanja wa Juni 11 jijini Tripoli pale nchini Libya, na mchezo huo uliweza kuisha kwa 0-0, maana yake hamna ambaye aliweza kupata ushindi. Yamali atabiriwa kuwa kama Messi, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 22. Habari hiyo pia unaipata kwa kina zaidi. Na kwa tamati hiyo ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa za nyuma za michezo na burudani, ndo ambavyo tunahitimisha Morning Lounge kwa siku nzima ya leo. Lakini kikubwa ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa na sisi kutoka majira ya saa 1:30 mpaka sasa hivi majira ya kama saa 2 na dakika 40 na kitu hivi. Sisi tunaenda kutamatisha Morning Lounge, lakini pia shukrani za dhati pia kwa timu nzima ya ufundi Ana Shayo, Deodat Nyalusi na wengine wote waliweza kuhusika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa. Kikubwa ni kwamba endelee kwa familia ya IATV, IA Media kwa vipindi vingine vyote vinavyokuja. Tuna kipindi cha The Scoreboard ambacho kitakujia majira ya saa 5:30 mpaka majira ya saa 7 na nusu. Lakini pia tuna kipindi cha Infotainment ambacho kinakujia majira ya saa 9 mpaka saa 10 kuhakikisha kwamba unapata zile updates zote kubwa za burudani ambazo zimeenda kuendelea kwa wiki nzima. Tunajua weekend ilikuwa ndefu, tulikuwa na maulidi siku ya jana, lakini pia Jumamosi na Jumapili mambo yaliweza kuwa mengi kweli kweli. Mimi naitwa Ombeni Kifumu, nilikuwa na mwenzangu Hamza Msaji ambaye tumehakikisha gurudumu hili tunasogeza mpaka wakati huu. Asante kwa sasa, bye bye.